Asante sana kwa kuja. Wacha tusimame kwa hiyo ibada, kwa hiyo imani, na Bwana atatulinda, atatuhifadhi. Amen. Yeah. First John, naomba nisaidiwe kusoma kwa Kiswahili. Christine, utakuwa msomaji wetu leo na utaenda kwa haraka kidogo, lakini hapa naona karibu kila mtu anaelewa Kiingereza, so I can speak in English. Amen. Thank you, Jesus. Behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore, the world does not know us because it did not know him. Beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Amen. Kuna kitu nataka kudeal nayo, naita faith for righteousness. Amen. Imani ya kuwa righteous na Kiswahili eh?
Mwenye haki. Mwenye haki.
Mwenye haki. Amen. Imani ya kuwa mwenye haki. Haleluya. Kuna wapendwa wengi ambao leo ako moto moto, kesho ameshuka. Amen. Leo ako fire fire, lakini baada ya ibada ukimpata pale nje, imani imefanya nini? Imeshuka. Amen. Tuko pamoja. How do we deal with this thing? How can we fight this scheme of the enemy to bring us down? Hallelujah. Tuko pamoja. Now, next Sunday nitakuwa naongea kuhusu where the battlefield is. The same topic but now a different level. But leo nataka kuonyesha why we are righteous. Kwa nini sisi ni watakatifu? Hallelujah. Biblia inasema ya kuwa the righteous shall live by faith. Amen. The righteous shall live by faith. Amen. Tuko pamoja. Sitaki uniache nafunza, so nataka akili yako ikue huku sana, na I want to move very fast because time is not on our side. So I wish you give me your ear and open your spirit so that we can understand and move. Hallelujah. And move together as one. Biblia inasema, what manner of love that he bestowed on us. Hallelujah. What manner of love. Ni jinsi gani Mungu ametupenda ya kuwa ametufanya na akatuita wana katika ufalme wake. Hallelujah. Tuko pamoja. Now, wewe sio mtakatifu, si wewe sio, you are not righteous because of what you've done. You are righteous because Jesus died on the cross for you. Hallelujah. Jesus died for you. So your righteousness does not come because you did something. It is because Jesus did everything for you. Hallelujah. Tuko Pamoja. Na Biblia inasema ametupenda jinsi gani ya kuwa ametuita wana katika ufalme wake. John chapter 1, John, the Gospel of John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Tunahubirianga hiyo watu ambao wako kwa crusade. John chapter 1 verse 12. But as many has received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Tuko pamoja? So wewe kuzaliwa kwako kiroho, amen, si ati kuna mtu alipenda. Hata yule alikuhubiria sio kupenda kwake wewe kuokoka. Tuko pamoja? So haujaokoka kwa sababu ya wanadamu, haujaokoka kwa sababu ya wewe, hapana. Yesu na ataiwe. John 15:15 na 16 inasema ya kuwa you did not choose me, I chose you. Amen. So sio wewe ulipenda kuokolewa, hapana. Sio wewe ulichagua kuokoka. Ni yeye alikupenda na akakuita. Wewe ulifanya kukubali wito. Yesu na ataiwe. I wish that one can sink in our spirits. Hallelujah. Sio wewe ulipenda kuokoka. God chose you from the foundation of the earth. God knew there will be somebody called by your name. Amen. And he knew that one day you get saved. And he planned for that day. And you got saved. Hallelujah. Hey, Yesu akasema, hakuna mtu anaweza kuja kwangu isipokuwa Baba yangu. Tuko pamoja? So hakuna mtu ambaye anafaa kufurahia na kusema mimi nimeokoka, nyinyi ni wachafu. Haleluya. Hakuna mtu anafaa kusema sisi tumeokoka, nyinyi hamjaokoka. Haleluya. Why? Because sio sisi tumejichagua, ni Mungu ametuchagua. Haleluya. Ndio maana John anasema, 1 John 3 anasema ni upendo gani, jinsi namna gani, ni jinsi namna gani ambao Mungu ametupenda akatuita kuwa wana. Haleluya. Tuko pamoja? Romans. Thank you, Jesus. Romans chapter 2 verse 4. Hiyo nataka tusomewe kwa Kiswahili. Romans chapter 2 verse 4. Ukifika soma. 2 verse 4.
Warumi fungu la 2 mstari wa 4. Hau wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kufuta upate kutubu.
Hallelujah. So uzuri wa Mungu, wema wake, goodness ndio imetufanya tufanye nini? Tutubu. Kuna mtu tuko naye pamoja? So sio wewe, wema wake imetufanya tufanye nini? Tutubu.
Ukikaa chini ufikirie wema wake, jinsi amekutoa kwa ulevi, jinsi amekutoa kwa ukahaba, jinsi amekutoa kwa wizi, umasikini ile amekutoa. Amen. Inafaa umpende zaidi. Haleluya. Wale watu hawakumbuki hizi vitu. Amen. Wote mwishowe wanaangamia. Bali ukipata yule mtu anafikiria wema wa Bwana, akikumbuka, machozi yanatiririka, anamlilia Bwana tena. Huyu anasimama kwa wokovu milele. Amen. Tuko pamoja? Turudi kidogo. Mungu anatoa wana wa Israeli Misri. Hakufanya miujiza kuwaokoa peke yake. Alifanya miujiza ndio wakumbuke wema wake wa mwabudu. Lakini wakafanya mioyo yao kuwa nini? Ngumu. Amen. Na walipofanya mioyo yao kuwa ngumu, Mungu aliwaangamiza. Haleluya. Tuko pamoja? Lakini wale walikumbuka wema wa Mungu walirudi nyuma wakatubu. Walirudi nyuma wakamwabudu. Lakini wapendwa wa saa hii, Wakristo wengi, nini inafanyika? Wanasahau wema wa Mungu. They forget about the goodness of God. How he tarried in their lives until they were saved. Hallelujah. Wapendwa ambao wakumbuki wema wa Mungu ndio wanatukana watu, ndio wanaongea vibaya. Kwa nini? Hawakumbuki mahali wametoka. Amen. Yesu na ataiwe. Nilikuwa mganga. Yes, Yesu akanikubali. Watu walinikataa, lakini yeye alinikubali. Haleluya. Tuko pamoja? Nilikuwa hakuna mtu anaweza niangalia, lakini Mungu akanipenda, akanivumilia na watu kutoniangalia. Mpaka sasa wananiangalia. Wema wa Bwana. Haleluya. Kwetu tulikuwa masikini, hata hatukuwa na uniform. Tulikuwa tunavaa mapacha huku. Yesu na ataiwe. Lakini Mungu akatuona katika hiyo umasikini na akatuleta mbele. Sasa sisi tunavaa nguo ile tunataka, tunavaa kile tunataka, tunakula kile tunataka. Wema wa Bwana. Yesu na ataiwe. Jinsi ametuvumilia inafaa kuturegesha tumwabudu Mungu. Yesu na ataiwe. But wale watu hawakumbuki, amen, ndio maisha yao wanashuka. Leo ni wameokoka zaidi, kesho wamerudi nyuma. Leo wanasikia wako mbele za Bwana, wanasikia wako karibu sana na Mungu, yaani anaweza salimia Mungu, amen. Lakini kesho yake yuko chini mpaka hataki kuangalia juu. Akiangalia juu hivi, akiangalia juu anafikiria Yesu anaangalia Mungu, na Mungu ataanza kumhesabia dhambi zake. Yesu na ataiwe. Tuko pamoja? Haleluya. Sijui kama ni mimi peke yangu ndio nimewahi sikia hivyo. Amen. Kuna mtu awahi sikia hivyo? Amen. Leo uko karibu na Mungu, nasikia uwepo wa Mungu. Unaabudu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Lakini ikifika jioni hata kuimba ni wewe hiyo. Hata ukisikia mtu akiimba ni wewe unataka kusonga mbali na yeye. Bado umeokoka tu. Lakini leo unasikia wema wa Mungu uko karibu. Amen. Kesho unasikia wema wa Mungu uko mbali na wewe. Yesu na ataiwe. Sijui kama kuna mtu anasikianga hivyo. Ni kwa sababu gani?
Tunasahau kusikia na kukumbuka wema wake. Hallelujah. Perfect love inatoa fear. Perfect love. Acha nisiingie mahali nitahubiri next Sunday. Acha nibaki hapa. Hallelujah. Perfect love inaondoa uoga wote. Amen. Ukipendwa, amen, uoga inaisha. Hallelujah. Na hapo ndio shetani anapiga vita zote. Yesu na ataiwe. Acha nisiende huko sana. Psalms, Proverbs 10:12. Proverbs 10:12. Amen. Tuko pamoja? Proverbs 10:12. Namna jinsi gani Mungu ametupenda akatuita wana. Amen. Alituita wana. Aliangalia akasema wewe ni mwana. Christine, umefika tusomee?
Methali 10:12.
12.
Kuchukiana kuondokeshwe fitina, bali kupendana ustiri makosa yote.
Bali kupendana husitiri makosa yote. Hallelujah. Tuko pamoja? Now, that is what Jesus did for us. Alipokufa msalabani, hakuwa anafikiria mtu mmoja. Alikuwa anafikiria wewe na mimi, ambao siku moja tutaokoka. Tuko pamoja? So wakati ambapo alikufa msalabani, upendo wake iliosha dhambi zetu. Tuko pamoja? So usijihesabu tena hata siku moja ya kuwa wewe ni mwenye dhambi. Mtu alisikia hiyo. Yesu na ataiwe. Kama kuna watu ambao ni wenye dhambi, wewe sio mwenye dhambi. Uko tofauti na mwenye dhambi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Haleluya. Kama kuna watu ambao ni wenye dhambi, wewe sio mmoja wao. Kwa nini? Upendo wa Yesu imeondoa, imefanya Mungu akasahau dhambi zako. Yesu na ataiwe. Tuko pamoja? Sasa uliotenda, umetenda na utatenda. Mtu ananiangalia. Haleluya. Nashangaa, pastor umesemaje? Nasema ya kuwa yule mama ambaye anasengenyanga pale bado ameokoka tu. Bado ameokoka tu. Yesu na ataiwe. Tuko pamoja? Na wakati ambapo Biblia inasema John chapter, Bwana nisaidie nipate hiyo scripture. John chapter 3, John, First John chapter 3 verse 9. Whoever has been born of God does not sin, and his seed remains in him, and he cannot sin because he has been born of God. Umeisoma? Soma kwa Biblia yako vizuri. Nisaidie sana. Nisipitishe masaa. Unajua kufundisha ni jambo. Hallelujah. Umeisoma? Aya, 1 2 3 tusome sote.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Ngoja tusome sote.
Okay.
Ukishapata sema amen. First John chapter 3 verse 9. Aya, 1 2 3 tusome sote.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake Sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen. Yesu na ataiwe. Tuko pamoja. Kuna kitu Biblia inasema hapo. Wajua, inasema ya kuwa yeyote ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haikumalizia hapo. Kuna the next scripture ambayo inasema his seed is in him. Hallelujah. His seed is in him. Tuko pamoja? Na wakati ambapo umeokoka, tuko pamoja, Mungu anaweka mbegu yake ndani yako. Tuko pamoja? Hiyo mbegu haikuruhusu kutenda dhambi, haikuruhusu. Tuko pamoja? Aje haikuruhusu. Ukitenda dhambi inateta. Kwa nini? Mbegu yake ndani yako haikupatii nafasi ya kutenda dhambi. Tuko pamoja? Ni kama unaambia ng'ombe akule nyama. Inawezekana? Kwa nini? Ndani yake haijaumbwa uweza wa kukula nyama. Tuko pamoja? Yesu na ataiwe. Ndani yake haijaumbwa kukula nyama. Amen. Na pia yule ambaye ako na mbegu ya Mungu ndani yake, akitenda dhambi anaondoka, anasikia hana amani, anasikia hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Kitu cha kwanza kinafanya watu wengi wapande na kushuka katika kiroho chao ni hiyo. Hawaelewi ya kuwa ndani yao haijawekwa kitu cha kufanya dhambi. Tamaa ya dhambi haiwezi kaa pamoja na mbegu ya Mungu, haiwezi. Tuko pamoja? Hiyo scripture haimaanishi ya kuwa hutafanya dhambi, utaanguka kwa dhambi once in a while, but ndani yako haijaumbwa. So ni wewe ujilazimishe, ujifanye vile Mungu anataka ukae. Kwa nini? Ndani yako haijawekwa kitu cha kutenda dhambi. Jinsi ng'ombe hajapewa nafasi ya kukula nyama. Tuko pamoja? Ukipata ng'ombe anakula nyama ni majipu, utatoroka. Tuko pamoja? Hivyo hivyo jiweke kwa hiyo nafasi ya kuwa ndani yako haijawekwa kitu cha kutamani dhambi. Haleluya. Tuko pamoja? Ndio maana haijaandikisha hapo ya kuwa yeyote ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na ikaachia hapo. Imeongeza nafasi nyingine, inasema ya kuwa mbegu ya Mungu imo ndani yake. Amen. So wewe sio mwenye dhambi, sio kwa sababu hautendi dhambi, ni kwa sababu ndani yako kuna jambo ambayo kuna mbegu Mungu ameweka ndani yako ambayo inakataana na dhambi. Haleluya. Tuko pamoja? So ukijipata unaanguka kwa dhambi kila mara, kuna shida mahali. Amen. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali ambayo inafaa kutatuliwa. Tuko pamoja? Kuna shida mahali.
Angalia huko.
Tuko pamoja? Neema ambayo Mungu ameweka Titus chapter 2. Titus chapter 2 verse 11 to 14. Titus. Haraka, haraka, ukipata sema amen. Ni. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Tuko pamoja? But number 2 inasema kitu kingine tofauti. Inasema Teaching us, not men. Umefika utusomee Kristi. Titus iko mbele ya, iko baada ya Second Timothy, kabla ya Hebrews. Haleluya, tumwimbie Bwana asante. Haleluya. Mtanipatia muda nyingine kidogo tu ili tumalizie. Umepata tusomee? Wow, Christine. For the grace of God that brings salvation to has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. Verse 13. Looking for the blessed hope and glorious appearance of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works. Speaking these things, exhort and rebuke with all authority. Let no one despise you. Umesikia? Tuko pamoja? Ya kuwa neema imeonyeshwa kwa kila mwanadamu. Tuko pamoja? Lakini kwetu inafanya kazi extra. Tuko pamoja? Inatukataana na dhambi. Haleluya. Tuko pamoja? Inakataana na dhambi ndani yetu. Amen. So ukipata maisha yako ni ya kupanda na kushuka, kupanda ya kiroho. Umepanda leo unasikia niletewe pepo nikemee saa hii, lakini kesho ukiletewa pepo unasema ye, sio saa hii, acha tukutane kesho ama next week. Haleluya. Shida sio wewe, shida ni kutoelewa ya kuwa ndani yako. Amen. Mungu alikupenda sana. Mbona hukuniambia nakuja? Haleluya. Mungu alitupenda sana, akatupa neema ambayo iko ndani yetu inakataana na dhambi. Tuko pamoja? Eh? Na uachilie hiyo neema ifanye kazi ndani ya maisha yako, ili usikuwe na form of godliness and you deny the power of it. Tuko pamoja? Haleluya. Ya kuwa wewe umeokoka Sunday, lakini ikifika Monday unaweka wokovu chini. Hapana, hapo kuna shida. Haujaelewa upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Yesu na ataiwe. Haleluya. Romans chapter 5. Romans chapter 5. Romans chapter 5. Tunasoma verse 6. Romans chapter 5. Soma verse 6, tunaruka verse 8 na tunaenda verse 12. For when we were still without strength, in due time Jesus died for the ungodly. Verse 8. But God demonstrates his love Towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Tuko pamoja? Hii scripture haijaandikiwa wenye dhambi, inaandikiwa ambao wameokoka. Amen. Ya kuwa while we didn't have strength, wakati ambapo hatukuwa na uweza wowote, amen, alitufilia msalabani. Tuko pamoja? Na anaendelea kusema ya kuwa wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi, Mungu akatuonyesha upendo wake. Amen. Na akatuokoa. Yesu na ataiwe. Na akatuokoa. Tuko pamoja? Akatuokoa. Kwa nini? Alituonyesha upendo. Amen. Alituonyesha nini? Upendo. Alituonyesha upendo. Ya kuwa wakati ambapo hatukuwa na nguvu, hiyo wakati hatukuwa na nguvu, hiyo wakati tukiwa wenye dhambi, alituonyesha upendo wake. Amen. Akatuokoa. Yesu na ataiwe. Nasema aje? Ya kuwa kama alituonea rehema na huruma tukiwa tujaokoka, what about now? That tumeokoka, tumemjua. How much does he love us past when we never knew him and now we know him? Tuko pamoja? Wakati ambapo hatukumjua, hatukuwa na nguvu, alitupenda. Sasa ambao tumeokoka, si anatupenda zaidi? Sasa ambayo sisi ni wana, watoto wake wenyewe. Amen. Ametupenda kiasi gani? Haleluya. Paulo anaandika to Corinthians, anawaambia ni nini kinaweza kututenga na upendo wa Mungu? Nini kinaweza kututenga na upendo wake? Tuko pamoja? Jinsi yeye anatupenda, nini kinaweza kututenga na yeye? Haleluya. Tuko pamoja? So hakuna siku hata moja wewe utabaki kuwa mwenye dhambi. Yesu na ataiwe. Tuko pamoja? Anguka kwa dhambi kwa bahati mbaya, si ati ni wewe unaanguka kila siku. Ukianguka kila siku there's a problem. Amen. Lakini ndani yako Mungu ameweka kitu ambayo inakataana na dhambi. Tuko pamoja? Ndio maana mtu akikwambia kwenda kwa mganga unajificha. Kwa nini usiamkange tu na uende mchana? Unajificha kwa sababu kuna kitu ambayo inakataana na dhambi. Tuko pamoja? Ndio maana kuna vitu ambazo zinafanyika unazikataa. Kwa nini unakataa? Ndani yako kuna uweza fulani ambayo ni mbegu ya Mungu ambayo inakatana na dhambi. Tuko pamoja? Ukiona mahali kuna vitu kadhaa unakatana nayo. Ndani yako unasikia hakuna amani. Tuko pamoja? Lazima tutii hiyo kitu. Jenga hiyo kitu. That is the love of God inside your life. Haleluya. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana akinisaidia Sunday hiyo ya mwisho ile tutajifunza hii. Haleluya. Nitakuwa naongea kuhusu why Jesus said ya kuwa sitawaacha yatima.
Amen. Sitawaacha yatima. Nitakuwa namalizia na hiyo. Amen. Na leo nataka nisimame hapo na tuongee mambo mawili matatu alafu tumalize ibada hii. Haleluya. Mimi sijui umepitia nini, lakini ndani yako kuna kitu kinakataana na ubaya, inakataana na dhambi. Haleluya. Haukatai kwa sababu ya wewe kupenda, unaikataa dhambi kwa sababu ndani yako kuna mbegu, kuna upendo wa Mungu ambao inakuongoza unto repentance. Tuko pamoja? Ndio maana kama kuna corruption mahali unafanya kazi, wewe unaogopa. Sio wewe unaogopa, ni mbegu ambayo iko ndani yako. Amen. Inakuwa nyama mbele ya ng'ombe. Tuko pamoja? Wakati Biblia inasema we are dead in sin, inamaanisha hiyo ya kuwa hata uweke nyama kilo ngapi hapo, ng'ombe atakula nyasi kando yake na kuachie nyama yako. Kwa nini? Haielewi kile kiko utamu ambayo iko ndani ya nini? Nyama. Amen. Yeah. Waswahili wakasema ya kuwa fisi anakaa kwa sugarcane na hajui utamu wa sugarcane. Kwa nini? That sugarcane is like dead to fisi. Yesu na ataiwe. Haleluya. Wow. Simsaidie huyo kijana akuje akae hapa na Rehema. Pauline aingie. Pauline uko hapo nje. Ambia Pauline aingie. Haleluya. Yesu na ataiwe. Amen. So, lazima tuelewe ya kuwa sisi ni kama mbuzi ama ng'ombe ambaye ako na nini? Amepewa nyama. Hajui utamu wa nyama, anajua utamu wa nyasi. Tuko pamoja? Na sisi tumekufa kwa dhambi, sio kwa uweza wetu, ni neema ya Mungu, ni mbegu ya Mungu iliyo ndani yetu ndio inakataana na dhambi, ndio inakataana na vitu zinazotutoa mbele za Bwana. Haleluya. Tuko pamoja? So lazima tukubaliane na hiyo mbegu iko ndani ya maisha yako. Lazima tukakubaliane na hiyo mbegu Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Haleluya. Ya kuwa tukiwa wenye dhambi, tukiwa hatuna nguvu, alitupenda na akaweka neema yake ndani ya maisha yetu, ya kuwa dhambi na vitu zake zote haziwezi kaa pamoja nasi, haziwezi kaa pamoja na hekalu ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Hiyo neema ndio inakuwezesha kuprosper kwa biashara. Hiyo neema ndio inakusaidia kuondoka kwa umasikini, kuondoka kwa vitu zote. Hiyo neema ndio inakufanya tofauti na wale wengine. Hiyo neema ndio inakupatia uweza usio wa kawaida, sio kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ya neema, upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Hiyo ndio inakufanya uwe mtu tofauti. Hiyo ndio inakufanya ushinde majaribu yote. Hiyo ndio inakufanya korona iwezi kukuua. Hiyo ndio inakufanya uwe na afya. Haukui na afya kwa maana umekula dawa. Hapana, ni neema ya Mungu, ni upendo wa Mungu ndani ya maisha yako, ni mbegu ya Mungu ndani ya maisha yako, ni kile kitu Mungu ameweka ili wewe usimame mbele zake wakati wote. Na ukiwa mbele zake, ugonjwa haina nafasi. Ukiwa ndani yake, magonjwa haina nafasi, korona haina nafasi, kwa sababu mbele zake hakuna magonjwa yanaweza.
Kwa sababu ya ile mbegu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, vitu vyote unavyovipata kwa kibali ni kwa sababu ya mbegu ya Mungu aliyoweka ndani ya maisha yako. Mahali mbegu ya Mungu ipo, mapepo hayawezi kaa. Mahali mbegu ya Mungu ipo, magonjwa hayawezi kaa. Mahali mbegu ya Mungu ipo, umasikini unaondoka. Mahali mbegu ya Mungu ipo, hakuna mtu anapotea. Watoto wako hawatapotea kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Familia yako itanawiri kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Maisha yako itasonga mbele kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Maisha yako itainuliwa kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Kaa na mbegu ya Mungu ikuinue, ikupeleke kiwango kingine. Kaa na mbegu ya Mungu, dhambi haitakaa karibu na wewe, dhambi itakutoroka, kwa maana mbegu ya Mungu ni taa, iking'aa mahali giza inatoweka, giza inatoweka, giza inatoweka, giza inatoweka. Siku ya leo unaporudi nyumbani, giza itatoweka, giza inatoweka kwa biashara yako, giza inatoweka kwa familia yako. Mahali uliona giza, Mungu anaachilia mbegu yake kuleta taa katika hiyo giza, katika jina la Yesu. Mahali kuna uoga, taa ya Mungu inakuja, taa ya Mungu inasimama, inaondoa kila giza, inaondoa kila uchafu, kwa maana mbegu ya Mungu ni taa, inang'aa pahali popote na giza haiwezi kuizuia. Nasema wachawi hawatakuzoea, wachawi hawatakuzoea, wanaokuchukia hawatakuzoea kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Wanaokuonea watashangaa, wanaokushangaa wataona uking'aa ukienda, kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Neema ya Mungu ipo juu yako, neema ya Mungu ipo juu yako. Uinuliwe ung'ae, uinuliwe ung'ae, uinuliwe ung'ae. Watoto wako hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Watang'aa katika hiyo nchi, watang'aa katika hiyo nchi. Wewe hautakufa na korona, wewe hautakufa mapema. Accident haiwezi kukuua, watu wa Illuminati hawezi kukuua kwa sababu ya mbegu ya Mungu. Watu wa Illuminati wataona ukiinuliwa, wataona ukienda mbele. Wanaotafuta maisha yako wataona uking'aa kwa sababu ya mbegu ya Mungu iliyoko ndani ya maisha yako. Mimi sijui unapitia nini, lakini kile unapitia, neema ya Mungu ipo ya kukupitisha. Neema ya Mungu ipo ya kukupitisha. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mungu hawezi weka mbegu yake ndani ya maisha yako na uangamie patupu. Mungu hawezi weka neema yake For your grace. Thank you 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 for your grace. Your goodness, O Lord. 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 La ba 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 ba. Yelele barakaya la la. Redebe zakaya la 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 bo. Ra ba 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 bo. Yelebe zekete la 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 ba. Yelebe de be de be de be. Ra de be zaka la la la. Rebe zekete le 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 le. Mayedebezakayandeleleleba, redebezakayalala, robozokotolololo, redebezikayalama, redebezakayalaba, mayalabababoboboshalalala. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Your goodness, mighty God. Your goodness, mighty Father. Your goodness, awesome God. Your goodness, O Lord. Your goodness, O Lord. Your goodness, O Lord. La ba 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 ba. Ra da ba le ke te la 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 ba. Your goodness, O Lord. Your goodness, O Lord. Your goodness, O Lord. Redebe zakaya la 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 ma. Raba de be de be sekete la la. Robo zakaya la la ba. Maya la ba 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 bobo shandere kete la ma. We worship you, Lord. We bless your holy name. We magnify your name, King Jesus. Ramazekete la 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 la